Nakwenda kufanya prediction ya gemu 24 za kombe la dunia FIFA World Cup 2026, so 24 games ambazo ni match day 1 nakwenda kuzitabiri hapa, na nitakuwa nakutajia quality score, lakini pia sitakuacha na option nzuri zaidi kwa wewe ndugu mwekezaji. Kwa hiyo quality score tunaitumia kama burudani, lakini hii option ambayo nakutajia hapa basi unaweza kuitumia kwenye masuala yako ya uwekezaji. So let's go. Group A match day 1 ni Mexico dhidi ya South Africa, bonge moja game hii naona Mexico wakishinda mchezo chuma 2-1, 2-1 the score. So option nzuri zaidi kwa double chance kwa upande wa Mexico kwamba Mexico asipoteze mchezo, to win or draw, si mchezo. Lakini pia game imepita kwani South Korea dhidi ya Czechia, bonge moja mbungi hii. So South Korea naona kabisa wakianza wakiwa very tough, na naona pia wakishinda mchezo chuma 3-1, 3-1 the score. So unaweza kuweka kwamba at least South Korea ashinde kipindi kimoja, yani japo kipindi kimoja aweze kushinda. Lakini pia game nyingine ni Canada dhidi ya Bosnia, bonge moja ya game hii naona Canada pia akianza kibabe kweli kweli kwa ushindi wa chuma 2-0, 2-0 the score. So option nzuri kwa ndugu mwekezaji, mpatie Canada ashinde pia kipindi chochote japo kipindi kimoja kati ya kipindi cha kwanza au kipindi cha pili. Lakini pia game nyingine ni USA dhidi ya Paraguay, bonge moja game, naona USA akianza kibabe kweli kweli, naona pia akishinda mchezo chuma 3-0. Option nzuri zaidi unaweza kaweka USA pia to win either half, kwamba USA ashinde japo kipindi kimoja. Lakini pia game nyingine ni Qatar dhidi ya Uswizi. Switzerland hawa si mchezo, waenda kubato vizuri sana, naona pia wakianza wakiwa very very strong, so Uswizi probably akashinda huu mchezo, probably they gonna win this game. So option nzuri zaidi ni kwamba at least over 1.5 kwenye hii mechi, kwamba magoli mawili na kuendelea basi yapatikane. Lakini pia game nyingine ni Brazil dhidi ya Morocco, vijana kutoka Afrika, bonge moja game hii, lakini naona Morocco basi mambo yakiwa magumu kwao, naona vijana wa Brazil wakishinda mchezo chuma 3-1. Na the best option zaidi in this game inaweza kawa ni at least Brazil asipoteze mchezo, kwamba Brazil double chance ashinde au asale. Lakini pia game nyingine ni Haiti dhidi ya Scotland, bonge moja game hii, game ambayo Haiti anaweza kuwa mgumu sana kwenye hii game, lakini naona at least Scotland asipoteze mchezo, so naona game kisha sare ya 1-1, na options zaidi inaweza kawa ni double chance kwa upande wa Scotland. So game nyingine ni Australia dhidi ya Turkey, vijana kutoka pale nchini Uturuki, one of the best game pia. Naona pia Uturuki akianza kibabe kweli kweli kwa ushindi wa chuma 1-0. So options zaidi kawa ni vijana wa Turkey kwamba wasipoteze mchezo, washinde au wasare. Game nyingine ni Ujerumani dhidi ya vijana wa Curacao. Bonge moja mbunge hii, Ujerumani ataanza very very strong kwenye huu mchezo. Naona akishinda mchezo chuma 4-0. The best option zaidi kwenye huu mchezo ni kwamba Ujerumani ashinde mazima, lakini pia kumpatia ashinde hata vipindi vyote viwili, cha kwanza na cha pili. It's one of the best option. Lakini pia game nyingine ni the Netherlands dhidi ya Japani, si mchezo. Sasa kwenye huu mchezo ni miongoni mwa michezo migumu sana, lakini naona vijana wa Japani hawatopoteza huu mchezo, so probably game ikaisha sare ya 1-1. Option nzuri zaidi inaweza ikawa ni over 1.5, lakini pia hata both team to score inaweza kuwa ni bonge moja option. Game nyingine ni Cote d'Ivoire dhidi ya Ecuador, bonge moja game hii, lakini kwenye huu mchezo naona pia sare ya 0-0. Option nzuri zaidi inaweza kuwa ni double chance kwa upande wa vijana wa Cote d'Ivoire, vijana wa Ivory Coast. Lakini pia game nyingine ni Sweden dhidi ya Tunisia, bonge moja mbungi hii, naona kina Viktor Gyökeres wakianza kwa kishindo sana na pia wakishinda mchezo chuma 3-0. Option nzuri zaidi inaweza kuwa ni Sweden to win either half, kwamba Sweden ashinde japo kipindi kimoja. Lakini pia game nyingine ni Spain dhidi ya Cape Verde, naona huu mchezo Spain akianza kwa kishindo sana na akishinda mchezo chuma 5-0. So option nzuri zaidi inaweza kuwa ni Spain ashinde vipindi vyote viwili, kipindi cha kwanza na cha pili, lakini pia hata over 2.5 hata over 3.5 pia inaweza kuwa ni bonge moja option. Na game nyingine hapa ni vijana wa Ubelgiji dhidi ya Egypt. Ubelgiji pia naona wakianza very very strong mbele ya mafarao kutoka pale nchini Misri, naona Ubelgiji akishinda mchezo bao 1-0. Option nzuri zaidi inaweza kuwa ni double chance kwa upande wa Ubelgiji. Na game nyingine hapa ni vijana wa Saudi Arabia dhidi ya Uruguay. Bonge moja ya game, lakini na Uruguay akianza very very strong kwenye huu mchezo, naona akishinda mchezo chuma 2-0. Option nzuri zaidi inaweza kuwa ni over 1.5, lakini pia at least Uruguay ashinde kipindi kimoja. Game nyingine ni Irani dhidi ya New Zealand, bonge moja ya mbungi. Irani of course naona wakibato vizuri sana na New Zealand, naona game kisha sare ya 1-1, lakini option nzuri zaidi inaweza kuwa ni double chance kwa upande wa New Zealand, si mchezo. Lakini pia game nyingine ni Ufaransa dhidi ya Senegal, bonge moja ya mbungi hii pia. Ufaransa pia wamekuwa wakiwa ndo kama hilo kwenye upande wa World Cup iliyopita, so World Cup hii pia hawatokaa kinyonge, na pia wakianza kwa kushinda mchezo bao 2-1 dhidi ya Senegal, na option nzuri zaidi zikawa ni over 1.5 kwenye huu mchezo, lakini pia hata both team to score naiona kwenye huu mchezo.
Game nyingine ni Iraq dhidi ya Norway. Si mchezo, bonge moja ya game, lakini na huu mchezo vijana akina Haaland wataanza kwa kishindo sana na wanashinda mchezo chuma 3-0. So option nzuri zaidi inaweza kuwa ni Norway to win either half, kwamba Norway ashinde japo kipindi kimoja. Lakini pia game nyingine ni Argentina dhidi ya Algeria. Argentina ni mabingwa watetezi, so lazima watahitaji kuanza vizuri sana. Algeria pia wamekuwa na up and down za kutosha, so naona pia huu mchezo wakipoteza vijana wa Algeria, Argentina wanashinda mchezo chuma 2-0. Option nzuri zaidi ni kwamba at least one team to score over 1.5, lakini pia Argentina to win inaweza kuwa ni bonge moja option. Na game nyingine ni Austria dhidi ya vijana wa Jordan. Hawa vijana na moja kwa moja wakishangazwa kwenye huu mchezo chuma 2-1. Naona pia vijana Austria pia wanaweza wakashinda japo kipindi kimoja, so hii inaweza kuwa ni bonge moja option to win either half. Na game nyingine hapa ni vijana wa Portugal dhidi ya DR Congo. DR Congo ni miongoni mwa timu ambayo inakwenda kujaribu kufanya vizuri, lakini naona wakipoteza mchezo dhidi ya Portugal chuma 3-1. So option nzuri zaidi inaweza kuwa ni both team to score, lakini pia Portugal to win either half au pia Portugal double chance ni bonge moja option. Na game nyingine ni England dhidi ya Croatia, ambapo ni bonge moja game, pia game ngumu sana, lakini naona hii game basi hakutakuwa na timu zote mbili kufunga mabao, lakini pia probably ni kwamba England akashinda mchezo bao 1-0. Option nzuri zaidi basi inaweza kuwa ni double chance kwa upande wa England. Lakini pia game ya Ghana dhidi ya Panama, ambapo itakuwa ni pia ni group L, naona huu mchezo vijana wa Ghana watashinda chuma 2-1. Pia naona option nzuri zaidi kwenye huu mchezo inaweza kawa ni at least Ghana ashinde kipindi kimoja. Lakini pia game nyingine hapa ya mwisho kabisa ni Uzbekistan dhidi ya vijana wa Colombia. Bonge moja game hii, naona vijana kina Luis Diaz wakianza kibabe kweli kweli kwa ushindi wa chuma 4-1. So option nzuri zaidi ni vijana wa Colombia washinde japo kipindi kimoja, lakini pia both team to score no, kwamba isipatikane timu zote mbili kuingia kambani. Bonge moja ya option pia. So hiyo ni match day 1 ya kombe la dunia, na sitakuacha na match day 2, match day 3, mechi zote nitakwenda kutabiri hapa, mechi zote 104, si mchezo. Kwa hiyo baki na mimi tu Crian Sports, tumeanza na hizi, tutarudi na zingine. Na kama huja subscribe YouTube channel yangu hii, unaweza kusubscribe hapo ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zangu. Lakini pia nawakumbusha kwamba na WhatsApp channel yangu ambao huko Muhindi anaendelea kushangazwa kila siku. So link ipo kwenye profile hapo, chukua hiyo link, bonyeza. Baada ya hapo utafika kwenye WhatsApp channel yangu. Uwekezaji lazima uendelee, Muhindi lazima aendelee kushangazwa. So Crian Sports to the world, na kutakia bahati njema kwenye hili kombe la dunia na ukapate chochote kitu. Crian Sports to the world. Prediction kwa Crian Sports ni Pi D kipao cha pili gawanya kwa 4, nikiwa na maana ni lazima ifanyike. 24 games za FIFA World Cup mwaka 2026, game zote nakwenda kuzifanyia prediction hapa. Nitakuwa nakupatia correct score wewe ndugu mwekezaji, pia sitakuacha na option nzuri zaidi huko uendako kwenye makampuni yako ya kuwekeza, si mchezo. Sasa.